Mwezi mmoja alafu kampuni Rai anachukua. Ni uchungu sana, tumeteseka. Sijui politicians wetu mlienda wapi? Kama muko na kitu kwa mdomo ambayo mmekula jasho yetu, tafadhali mtuambie. Tumefanyia kampuni zaidi ya miaka 3 bila mshahara, alafu mnatuambia ya kwamba tunapata mwezi mmoja na tuende nyumbani. Hatutakubali.
Walituagiza ya kwamba wataleta mili mpya. Mili mpya yao imekuwa Rai. Sisi hatujakataa, isipokuwa Rai anatulipa madeni yetu.
It is not our problem. It is not that it is the workers who have run these factories down. If it was the issue of management, it could have been affected one factory. Why Nzoia? Why Sony? Why Chemelil? Why Muhoroni? And Miwani went under receivership a long time ago. As if even we speak now, Muhoroni is being sold, but it is under receivership, went under receivership a long time ago. So what is bedeviling us? Even farmers have not been paid. We are demanding that since the factories have been leased, since the contracts have been signed, and we know the investor who is coming to Nzoia, we are demanding that before he lands, let him pay, let the government pay us all our entitlement. Let the government pay us all our arrears.